Iko shida, lakini mimi tutashughulika pamoja na hiyo shida, si ndio? Ni mzuri. Hey, we serve one people, na serikali ya Kenya ni moja tu, sawa.
Asante sana kwa waziri wetu Murkomen. He's still a senator. We still call you senator because you did a good job when you were senator. PS, Omolo, all protocols observed. Mimi nina furaha sana leo tuko hapa kuongea juu ya yale mambo yanatukumba sisi kama wananchi na hata the different security forces na machiefs na kila mtu hapa. Ninafurahi sana kwa sababu sisi wote tunafanya kazi pamoja. Hakuna mwananchi wa governor na hakuna mwananchi wa president. Mwananchi ni mmoja, na sisi wote lazima tufanye kazi pamoja, tushughulikie wananchi wetu. Na and I can tell you, Waziri, in Machakos we work together very well. Sisi hatuna shida Machakos. Ama nyinyi mko na shida na governor? We work together very well. Wakiwa na shida, mimi najaribu kutatua. Like the police, there are times their vehicles don't have miguu, hawana miguu, hawana, wanataka magari repaiwe, and I always make sure I repair. Because if I don't help them, how are they going to serve our people? So we work together very well. With the chiefs huko mashinani, kuna project za serikali, kuna project za county. Sisi wote tunafanya kazi pamoja kuhakikisha hizo project zimechungwa, kwa sababu hiyo ni pesa ya wananchi. Wananchi wote wanalipa taxes, na wakilipa taxes lazima sisi wote tushikane tuhakikishe ile iko hapo tumeweza kuchunga. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru hata Madam Commissioner. We talk a lot. When there are issues, tunakaa chini, tunaitana na security team, tunasaidiana. Because we want our people to live a very comfortable life. Maneno ya police P3, hiyo nilipatiana waiver. I said P3, mwananchi akienda kwa hospitali hakuna P3 ataambiwa alipe, na waziri yuko hapa. Hiyo mimi nilimaliza. Waziri wangu wa health ako hapa. Kwa hivyo maneno ya P3, mtu ako na shida, amepigwa, amefanywa nini na anaambiwa hiyo, lazima vitu zingine tuangalie. We are not going to charge for the P3s. Zinaitwa ni P, inaitwa nini? Si ni P3. The P3 form. We are not going to, we already waived that. Because tuliona shida mingi hapa, especially level 5. Mtu anakuja hawezi, but what do we do? We just have to help them. Kingine, waziri, tumeambia maneno activation of Kalama and Ndithini sub-counties. That will be very key for us. If we can activate them very well, hiyo itatusaidia kama county. Ile ingine, na najua hiyo itakuja wakati wa tukipata IEBC, tuangalie Mlolongo na Mavoko ni kubwa sana. The population there is growing every day and it's becoming very heavy. We need to divide Mavoko and Mlolongo. Tukuwe na sub-county ya Mlolongo na sub-county ya Machakos. Registration of birth and death certificate Kangundo Matungulu hatuna. Sisi tutashirikiana na nyinyi, tutafute ofisi, mlete maofisa. Because that is very important for us. We have some room we can even give in Kangundo, wakuje tuweze kuanza hiyo kazi. Ile ingine ni ile hiyo ni Kisungumukuti. Hii ya Konza City. Hiyo Konza. Na unajua Makueni na sisi ni mandugu. Hatuna shida, but also it is good, and I know that is an IEBC matter.
Na serikali na sisi tukae chini, hiyo mipaka tumalizane nayo, because Machakos inataka ku earn revenue yake na Makueni inataka ku earn nini? Revenue. This is about revenue. Hatuchukiani kama binadamu, hapana. This is about resources. How we are going to share the resources na zishaiwe tu kulingana na vile mipaka iko. They are our brothers. We can't fight them. All we want is an amicable solution so that we can all live in peace. The other is opening of regional passport immigration center in Machakos. Hiyo najua mumeanza na hiyo tunashukuru sana. We want to thank you for that. We as county government, mahali mnataka tuwasaidie, sisi hatuna shida, tutasaidiana na nyinyi, ofisi ifunguliwe haraka. Ile ingine ni control of betting in Machakos. Hiyo control ya betting lazima tuangalie bwana. Watoto wameharibika. Mtu anaenda anaiba sufuria nyumbani ndio apate pesa aende afanye betting. Masufuria imeisha kwa nyumba, waziri. Hii maneno ya betting lazima tu control. And we are trying, but we need to put more effort kwa maneno ya betting. Ile ingine ni crackdown of illicit brew, especially along Thika River. Na pia nini in Yatta na also Kiatineni Matungulu. Kwanza huko ndio maneno inalemea. Tuna security, they try. I'm not saying they don't, they try, but we need to now bring this matter to an end. Hii ya illicit brew, kwa sababu vijana wanakunywa, we are going to lose generations bwana waziri. Hii vitu wanakunywa hata wanashindwa na kazi. Watoto wadogo siku hizi hata ukienda hawako. You know, we are not, people are not giving birth anymore. You know, we might laugh at it, but it's a serious matter. Ile ingine ni construction of Kangundo sub-county headquarters. Hiyo tungekuuliza waziri kama unaweza kutupatia hiyo sub-county headquarters, ingekuwa mzuri, kwa sababu DCC is currently housed in Kangundo Hospital. Sasa DCC hospitali pia hiyo environment sio mzuri kwake. Ile ingine ni wizi wa ng'ombe na wizi wa mbuzi. Ukija hii Lukenya yote sasa hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe, zimeibiwa zote. Wametoka huko wameenda Mwala, eh? Wameenda Mwala na Yatta. Sisi kama county government tunajaribu sana kuhakikisha we are getting a better breed by even doing artificial insemination and all that. Tukitengeneza ng'ombe zetu zinakuja zinaibiwa na Probox, zinaenda zinachinjwa. So it is tunapoteza energy mingi sana. Kwa hivyo hiyo maneno ya wizi wa ng'ombe tafadhali uangaliwe sana. Maneno ya title deeds, the county government imejaribu kufanya na national government, but we have more than 50,000 title deeds that are lying at the registry hapa. Hizo title deed mwananchi akipatiwa, that means empowering them. Hiyo title deed anaweza kupeleka kwa bank, apatiwe pesa, aanze kufanya biashara. Kwa hivyo from national government zile title deed ziko hapa Machakos more than 50,000. Tuweke mikakati waziri, tukuje tupatie wananchi ndio waweze kujisaidia kwa maisha yao. Kile kingine, sisi kama county government ya Machakos tumejaribu sana na tunafanya na machiefs na hata tuma village managers wetu, the county commissioner na ma DCC kusaidia vijana. Kama tulichukua vijana 1000 hii mwaka, hao vijana tuka partner with the youth service. Hao vijana first walitrainiwa ile discipline, kufunzwa kuwa patriotic to the country. After that we took them for training. Sasa wamemaliza training, wamefanya exam ya NITA for 3 months.
After the end of this month they'll get a certificate. Tutawasaidia na vyombo waweze kwenda kuanzisha biashara zao, na wale wa kuandikwa waandikwe. Kama tunaweza, if you can partner with counties, not just Machakos counties, if we can increase, we are taking 1,000. If national government comes on board also and add another 1,000, we will not have problems of the youth in all the counties. Vitu zote lazima hapa chini, hapa chini ndio iko maneno. Na tukifanya pamoja mambo yataendelea vizuri, waziri. Kingine ningependa kusema maneno ya mashamba. I have made it very clear as the governor of Machakos. If someone has a genuine title deed, nobody ako na right ya kuingia kwa shamba ya mtu. Hiyo nilikataa nikiwa MP na sasa niko governor, hiyo mimi nimekataa. Maneno ya watu kunyang'anywa mashamba yao na wako na title deed genuine, hiyo bwana tusaidiane, hiyo tuache. Na umesikia unaambiwa mtu anaenda kuchukua court order na hana hata makaratasi. Na anaenda hata kwa polisi asaidiwe afukuze mtu kwa shamba, yule mtu ako na title deed. We need to kill these things. Ni sisi hapa tu tutaua hiyo kitu. It is us here who are going to finish that. Umeulizwa maswali hapa ya Portland. Portland ile tumekubaliana na national government ni ya KCB. KCB already wamekubali watauzia wale wananchi wako hapo. East African Portland Cement kutoka pande hii ya what's the name of, ni Supreme, sio Supreme, ni Supreme Homes. Green Park. Green Park. Pande hiyo ya Green Park hiyo tumekubaliana, wananchi wameambiwa wafanye nini? Walipe. Kwa hivyo ukiulizwa, si utajua vile utajibu sasa, waziri atawaambia. Si ndio? And waziri ingine, hawa watu wako na hiyo mashamba yote, hawalipi rates. Soon mimi nawapatia demand ya kulipa rates. Yeah. They are not paying rates. They need to pay us rates, si ndio? Hata nyinyi magari yenu ikiharibika ama nini tunawawekea mafuta. Kama walipi rates tutasaidiana na nyinyi aje? So mtusaidie walipe rates. If they pay the rates and what they owe us, then we'll be able to help each other. Because, okay, money is important, but it's not everything. Tukiwa na pesa tutaweza kusaidiana. Kingine ni maneno ya fake title deeds. These fake title deeds are coming from huko. Sasa ni vizuri muangalie huko kwa lands. Ni kina nani hawa wanaenda kupatiana fake title deeds? Unakuta mtu Mavoko ako na shamba yake. Mtu anaenda kupatiwa title deed fake juu ya shamba ya mtu mwingine. It is very wrong. Na tukishikana pamoja sisi hii maneno tutamaliza. Because mimi kama gavana sitaki mtu yoyote adhulumiwe. Kama shamba ni yako ni yako, na kama sio yako sio yako, huwezi kuja kujiekelea kwa mashamba ya watu. Ile ingine maneno ya sand harvesting, yes, we through our Department of Environment, we are going to work together with you. There is a way we can sustain our rivers very well. Tukae na nyinyi tuone how we can sustain, and then we control hii maneno ya sand harvesting. Although hii sand harvesting saa ingine inaleta mambo mingi, watoto wanatoka shule na nini, but if we work together as a team, we can also control that, tuhakikishe mito yetu haijaharibiwa na tumefanya proper sand harvesting control. Maneno ya Ndithini nimeongea, hiyo sirudii. Kalama nimeongea, sirudii. Tree planting, we have been working together. Tree planting, now we have over 2,000 trees. Zile nimeambia waziri wangu wa agriculture, hizo zingine tunataka kupeleka huko Kangundo, kwa sababu tuna forest. The national government has not given us our forest yet, na watu wanaingia kwa hizo forest za county government, wanaenda wanakatakata miti. Sasa hata hawa maofisa wa forest tafadhali wadevolviwe kwa kila sub county, ndio miti iache kukatakata ovyo ovyo. We are doing an effort and other people are cutting down trees. Now for sure mtu akipatikana akikata mti, si awekwe tu ndani. Even a tree has a life. Si ndio? Tusikubali maneno ya miti ikatekatwe. That one with environment, as a governor of Machakos, I am very protective about environment, and anyone destroying the environment, I have no business with them. Kingine, NACADA, I I've heard what you have said. We did a bit of work. Most of the youth we took, the 1,000 youth, some of them were, they had taken a lot of drugs and all that. With our doctors and everyone, we tried, yeah, to try and help them. Wengine wameacha hiyo maneno kabisa, saa hii wanangojea certificate, lakini hiyo rehabilitation, I can tell you it is part of my agenda, na tuliweka pesa ya kujenga rehabilitation. Kwa hivyo tukijenga, we'll come and partner with you. So tusaidie watoto wetu, na sio wa Machakos peke yake. We are looking at even the Lower Eastern. Cases za watoto kujinyonga, watu kujinyonga zimekuwa mingi hapa, na tukiangalia sana sana ilikuwa Kangundo na Matungulu, na kesi mingi ni za mashamba, maneno ya succession. Sisi kama county government tumeandika maofficers kila sub county sasa tuweze kusaidiana na national government, ndio hiyo maneno ya mashamba tumalizane nayo kama vile DCC ameongea. Kama vijana saa hii, once we keep them lying around they do a lot of. Tumeanzisha ingine inaitwa Ng'arisha Mtaa. Ng'arisha Mtaa, every month we are taking 3,000 youth, na hiyo tunafanyaga na machief na ward administrators. Tunaambia youth endeni muregister. Wale lot ya kwanza ikiisha tunafuata wale wa pili. Hivyo hivyo. Hiyo tunataka kuwa wanasafisha and we pay them the minimum wage, which is 6,000, I mean 600, I think, and 70. We pay them the minimum wage kusafisha mitaa yetu. Kwa hivyo hiyo tukifanya na nyinyi mkilete ile, unajua kulikuwa ile the one for the national government, Kazi Mtaani. If you bring Kazi Mtaani na sisi Ng'arisha Mtaa, maneno ya vijana ya shida itaisha. Tunajaribu kama county government vile tunaweza. Wengine kama bodaboda tumewapeleka driving, like this week, next week on Friday, I'm giving 1,000 youth certificates, their licenses, wale tumepeleka training. So if you partner hapa at the counties, that is where the rubber meets the road. If we partner very well, we can make a very big change to our youth. Kwa hivyo Bwana CS, mimi sina mengi ya kusema. Zile locations, sub-locations, sub-counties, zile already were gazetted. I am asking you kindly if we can tuzifanye zianze kufanya kazi sasa. Ndio hata kazi ya machifu wale wako na mahali kubwa ama madisi wale wako na mahali kubwa wanaweza kuconcentrate na mahali kidogo na waweze kupatiana services to the people very well. Kwa hivyo asante sana waziri, utanisamea, tuliongea. Today I have a relative's wedding, ninajua nitakuta kama iko karibu kuisha, lakini tu ninawaomba msamaha. Unajua family is also important. Nikimbie niende kwa hiyo harusi, nisiambiwe kutoka ukuwe governor sasa umekuwa kichwa ngumu, hata vitu za nyumbani hautaki. Kwa hivyo hiyo ninakuomba uniachilie niende, na sisi as we will work, we are working for the same people. Mimi kama serikali yangu ya county government ya Machakos, sisi hatuna shida na national government. We are working for the same people. Eh? And the constitution is very clear. The constitution of Kenya is very clear. The county government and the national government must work in collaboration. And that is for the sake of the people. I love my people. I love the people of Machakos. And anything that can be done to help my people, trust me, Waziri, I will be there because I want the best for them. Kwa hivyo, asante sana Madam Commissioner and your team. Regional, unajua huku kwetu, hata huku kwetu hakukuwagi na mambo mingi. Ile shida kubwa huku ni mashamba tu. Na hiyo mashamba tumalizane na sisi hatuna hiyo mashida mingi. GB, the Gender Based Violence Center, tuko nayo pale opposite People's Park.
Mkipata watoto ama wamama wamedhulumiwa, tuko na budget, tuko na kila kitu, mnawalete hapo, tunawaangalia na tunafanya kazi na nyinyi. Wakikuwa tayari kuwapeleka kwa back to society, we will be able to do that. So that center is there and it is very important for you to know that. Na sio wanawake peke yake, hata wanaume wanadhulumiwa pia. Kwa hivyo hiyo tutafanya kazi pamoja. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. And Waziri, I'm very happy. Seriously, I'm very glad with you that you can come on the ground uanze kusikia ile mambo yote, zile shida zote watu wako nazo kwa ground. Hii ya machief angalia. Hii ya wazee wa vijiji angalia, si ndio? Ya polisi angalia. Si ni sawa? Tuangalie, because ukitaka ng'ombe itoe maziwa mingi lazima uifanye nini? Uibembeleze, na sisi tutawabembeleza. Na najua waziri hata yeye atafanya nini? Atawatengeneza ndio muweze kutoa maziwa mingi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, and let us continue working together for the benefit of the people of Machakos County. Asante waziri.
Asante sana Mheshimiwa Governor. Let us appreciate her. Bas, I want to call the representative of the chairpersons of the sub-county security committees, Harun Kamau, and the representative of the OCS, OCPDs, Frederick Odinga. Frederick, where are you? Mkuje. Sasa tutafanya namna hii. You will share 5 minutes. Now the roles will change. The junior will supervise the fourth post today. So wewe, Bwana DC, utaongea kwanza. OCPD ukiona amekaa sana, upiga kelele kwa sababu hainakupiga. Si ndio? So you will share 5 minutes, si ndio? DCC. Na maneno ni hivi. Kazi yenu ni kusema vile OCSS wamesema yote ni kweli. Mimi naongezea 1, 2, 3. Bwana DC, wewe unasema vile chief, assistant chief amesema na DO ni kweli. Mimi naongezea 1, 2, 3. Sio ni kazi rahisi sana? Haya.
Thank you, sir. Sir CS, allow me to skip the protocol to save time and dignify everybody. Good afternoon. Mi naitwa Kamau, Haron Kamau. Mimi ni Deputy County Commissioner Kangundo.